Wanaojiita wanaharakati kwa jina ili wapate kutambulika duniani, lakini kiuhalisia matendo yao ni ya kigaidi.
Wanaharakati wepi ambao ndio ameamua awape jina la kwamba ni magaidi ili ahalalishe vitendo vya Yezebeli, ili ahalalishe vitendo vya kuua, kutesa watu, kuteka watu, kuumiza watu? Kawalenga wepi? Anyway, mjulisheni, mfikishieni Samia ujumbe huu, mwambie aliyebadili watoto wetu na wazazi wetu, wake na waume za watu kuitwa marehemu, hawezi kuona ajabu kuwaita wengine aliowalenga, hawezi kuona ajabu kuwaita magaidi ili atimize makusudi alionayo.
Hili la wanaharakati, ninaomba kwa ujasiri wote, lakini pia kwa unyenyekevu, na niwaulize mnijibu. Nyerere alikuwa mwanaharakati, hakuwa mwanaharakati? Amani Karume alikuwa mwanaharakati, hakuwa mwanaharakati? Na hawa ndio mababa wa taifa letu. Tunaanzaje kushetanisha wanaharakati wakati taifa letu limejengwa na wanaharakati?
Tumewaharamisha wanaharakati. Sasa hivi sasa hamna ambaye sio mwanaharakati, hata serikali yenyewe ni wanaharakati.
Eti waungwana, hivi Samia hapa alikuwa anawalenga nani? Ni nani ambaye ameamua awaite magaidi? Kwa sababu mimi ninachojua kiumbe ambacho si mwanaharakati ni taira tu au marehemu au kiumbe kisichokuwa hai kama vile jiwe. Hicho ndio sio mwanaharakati. Lakini wengine wote, hata yeye hapo alipo mpaka kufika hapo alipo, hizo ni harakati. Ndio maana kuna wanaharakati wa mazingira, kuna wanaharakati wa haki za wanyama, kuna wanaharakati mtu yoyote akitafuta fedha mpaka ameikuta, zile ni harakati. Akisoma shule mpaka kafikia hatua ya mafanikio yaliyokuwa yamekusudiwa, zile ni harakati. Harakati nini? Harakati ni kitendo cha kukomalia jambo mpaka linakuwa. Taira ndo ambaye akiambia hilo jambo acha, anaacha, hilo jambo acha, anaacha, hilo jambo umekosea, anaacha. Lakini mwanaharakati ni yule ambaye analojua ni sahihi, analojua lina faida, huendelea nalo mpaka lizae alichokuwa ametaka au afie katika hicho. Huyo ndo mwanaharakati. Sasa sijua anawalenga wanaharakati wepi ambao ndio ameamua awape jina la kwamba ni magaidi ili ahalalishe vitendo vya Yezebeli, ili ahalalishe vitendo vya kuua, kutesa watu, kuteka watu, kuumiza watu. Kawalenga wepi? Anyway, mjulisheni, mfikishieni Samia ujumbe huu, mwambie aliyebadili watoto wetu na wazazi wetu, wake na waume za watu kuitwa marehemu, hawezi kuona ajabu kuwaita wengine aliowalenga, hawezi kuona ajabu kuwaita magaidi ili atimize makusudi alionayo. Fikishieni Samia ujumbe huu, mwambieni ambaye amebadili wanawake wanaume kuitwa wajane, kuitwa wagane, hawezi kuona shaka hata kidogo, hofu hata kidogo, kuwapa majina wengine kwamba ni magaidi ili atimize makusudi yake ya kuua, kuteka, kutesa tena na tena watu waliokusudia. Mwambieni, mfikishieni Samia, mwambieni aliyebadili wanaolia, wanaolilia kuuawa, wanaolilia haki ya watu wao waliotekwa, waliopotezwa, waliouawa, ambao miili yao hawajui iliko, aliyebadili majina yao na kuwaita wahaini, huyo hatushangai akitafuta makundi mengine ayape jina la ni magaidi ili ahalalishe uyezebeli au vitendo vya kiyezebeli ambavyo takusomea hapa punde.
Vitendo vya kuteka, kutesa, kuua, kudhulumu, kupora, kuumiza watu innocent. Mwambieni hayo majina hatuoni ajabu, atafute na mengine anayoona ni makubwa, yanamhalalishia anachotaka kufanya. Ni wakati wake, na wenye silaha wamesimama upande wake wapate kutimiza unabii wa kitabu cha Biblia juu ya damu na uhai wa Watanganyika. Ni wakati wake. Hilo jina bado halitoshi, atafute lingine, ahalalishe kuchukua hatua anazofikiria kuchukua. Isipokuwa hatashinda. Mwambieni hatashinda. Mnaomwandikia hizo speech mjue hamtashinda, mtaua sana, hamtashinda. Hamtashinda, hamtashinda, mjue hamtashinda. Na wala mazungumzo mnayohitaji, hakuna anayeweza kuzungumza mazungumzo wakati nyie mmeshika panga, mmeshika bunduki, mnazidi kuua, mnazidi kubadilisha jina la kila anayelia, kila anayeumia, kila mliyemdhulumu, kila mliyempora, mnabadilisha jina lake kwa roho ya Kiezebeli. Sasa endeleeni. Samia ambaye kila anayeongea ukweli amembadilisha na kumuita anasambaza taarifa za uongo na za taharuki na za uchochezi, hawezi kuona ajabu Samia kumpa jina, kutoa jina la ugaidi kwa sababu ya malengo ya kishetani alionayo yeye na mnaonufaika na umwagikaji mkuu wa damu unaoendelea ndani ya taifa letu. Leteni na majina mengine, mutafute uhalali wa kupata na msaada. Nadhani hapa kuna kamsaada fulani mnataka kupata mahali ili mwanze kuwatafuta hao mnaowaita magaidi. Rafiki, ndio kwenu kuwa ni ibada, na watu wanaoshika kidini fulani na kukitafsiri kwa kuonekana wana imani kali, kuua mnavyotuua, hasa mnaowaita Wakristo, kwenu ni ibada. Yaani najua muna thawabu ahera, mtaenda kupewa mabikira 72 sijui 70 kwa kazi hiyo mnayotuua, lakini hamtashinda. Hamtashinda. Msimamo ulio mkuu, msimamo ulio mkuu ulio wazi kabisa muufahamu. Jina la ugaidi ni dhaifu kuliko majina mliotupa. Jina la ugaidi, jina la ugaidi hilo mnalojaribu kulibrandi ni dhaifu kuliko majina ya watoto wetu kuitwa marehemu, wazazi wetu kuitwa marehemu. Kuna wake za watu, waume za watu wanaitwa marehemu, wako wanaitwa wajane, wanaoitwa wagane. Hilo jina linatisha kuliko majina mengine mnayotafuta. Naomba mwelewe, majina ya ugaidi ni dhaifu kuliko kifo mnachohangaika nacho kutafuta kutuua, kuliko magereza mnayohangaika nayo kwamba si mtatujaza humo, na hamtajaza mmoja. Kadri mtakavyodumisha vitendo vya Kiezebeli, watakaoongea watakuwa wengi, na wataongea wakiwa wanawakaribia, wataongea wakiwa wanamaanisha kile kile tulichoongea. Samia hutashinda. Abduli Kikwete na wote ambao mnasaidiana, Mombo sijui wote ambao pengine mmekaa aidha ni Kizanzibar Zanzibar au ni kidini dini, vyovyote mlivyokaa, hamtashinda, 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 hamtashinda. Kuua sio kushinda. Kuua watu, kutesa watu magerezani sio kushinda, sio kushinda. Hata mlipoua mliotangulia, mlikuwa mnajinadi na machaa wenu wanajinadi sana huko mitaani kwa mnacheza na bunduki, tunaua, tunapotea, tutawafira. Mumefira sana, mumeua sana, bado hamjashinda na hamtashinda. Hamtashinda. Damu ina uwezo wa kujipigania yenyewe. Damu mnazomwaga zina uwezo wa kujipigania zenyewe zenyewe bila mtu. Hamtashinda. Nikusomee kisa cha Yezebeli nimalize. Somee kisa cha Yezebeli. Sidhani kwamba kuna jipya chini ya jua. Sio una jipya. Hilo ndo, yani hivyo unaofanya iliwahi kuwepo. Katika Wafalme wa Kwanza 21 mstari wa 7 tu, kwa ajili ya muda. Visa hivi nadhani mshavisikia sana. Some tu kipengele kifupi hapa. Yezebeli mkewe akamwambia, je, sasa wewe Unaumiliki ufalme wa Israeli? Si unaumiliki ufalme wa Israeli? Ondoka ule chakula, moyo wako ufurahi. Mimi nitakupa shamba la mizabibu la Naboth Myezreeli. Basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu, akazitia muhuri yake, akazipeleka zile nyaraka kwa wazee na kwa watu wenye nguvu waliokuwa katika mji wake, waliokaa pamoja na Nabothi. Akaandika katika zile nyaraka akasema, pigeni mbiu na watu kufunga, mkamweke Nabothi juu mbele ya watu, mkainue watu wawili, watu wasiofaa, askari usalama wa taifa, jeshi, mkawainue watu wasiofaa ili wamshtaki na kumshuhudia kunena, umemtukana Mungu na mfalme. Kisha mkishafanya hivyo, mumchukue nje, mkampige kwa mawe Nabothi hata afe, ili afe. Kilichofanyika ni kwamba hawa wenye silaha, hawa wenye nguvu, hawa watu wake machawa walichangamkia sana hilo, walilitimiza vizuri, wakabadilisha jina la Naboth mwenye shamba kumwita gaidi, kumwita amemtukana Mungu na mfalme, aliyeporwa uhai, anayetaka kuporwa uhai, shamba, akapewa jina gaidi, akapewa jina amemtukana Mungu na mfalme. Na mbele ya pesa, mbele ya njururu, wako watu walio tayari kubadilisha jina lolote la mtu likaitwa vyovyote. Katika mstari wa 17, neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi kusema, ondoka ushuke ukutane na Ahabu mfalme wa Israeli akae katika Samaria. Yuko katika shamba la mizabibu la Nabothi, ndiko alikoshukia ili alitamalaki. Ukamwambie ukaseme, Bwana asema hivi, je, umeua utamalaki? Nawe utamwambia dash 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 yatakayokukuta. Sasa Samia, kwa jinsi mlivyojishona, sidhani kama kuna unachojua kitakukuta wewe na wote ulioshirikiana nao. Sidhani. Unahisi uko tayari, mnahisi mko tayari kuuza chochote, kukabidhi chochote, kumpa, kuwapa ambao wangewatisha chochote ili wawasaidie katika kazi ya kulinda uchungu, maumivu, damu zilizomwaga chini, kuzilinda hizo na kuita tunailinda amani. Hautashinda. Alikuweko Yezebeli, na namna ulivyopata uongozi na namna ulivyoendesha uongozi ndivyo alivyokuwa Yezebeli. Wakuhadisiage wanaosoma Biblia ulio karibu nao. Yezebeli hakuwa wa taifa hilo, aitokea huko kwingine. Huyu mwingine tu alimweka hapo kwa raha zake, asijue mitego mingine aliyotegwa, akafika hapo. Hata baada ya Ahabu kufariki, Yezebeli aliendelea kuwa na mamlaka ile ile, aliendelea kutekeleza vitendo vile vile dhalimu. Samia, naposema Samia naongelea wote waliomfanya Samia aonekane shetani, Samia aonekane zaidi ya jini Maimuna Subiani, aonekane zaidi ya jini Makata, kwa sababu kama mnavyosema urais ni taasisi, na naamini na wote mnajua Samia hajafanya yote hayo kwa utashi wake. Udhaifu wa Samia ndio udhaifu unaoitwa wa kiongozi. Hana uwezo wa kuwadhibiti wapambe, hana uwezo wa kuwadhibiti wanaomzunguka, wanaomsifu, wanaonufaika kupitia yeye, kupitia dhuluma wanayofanya. Ni mtu tu ambaye anaishi ana tatizo dogo, ni njaa tu, ana tatizo dogo, yani la kumegewa, kukati wako, watakapopora huko, watakapodhulumu huko, yeye shida yake ni kale kadogo wanakomkatia, ambako anasaidia kujenga Zanzibar, kujenga nchi yake kule, anasaidia walau na yeye kujiwekeza mahali. Hana tatizo kivile, sio anayeenda kuua, sio anayeenda sio. Yeye kidogo anaweza kufurahia wakiua, akasema Walikuwa raia wa nje, hawakuzuiliwa na wazazi wao kidogo, vyombo vya dola, hii ndio dola, who are you? Yeye hana baya kivile, yeye mabaya yake madogo sana. Sasa sawa sawa, lakini nataka ajue kwamba jina la ugaidi na hatua anaweza kuchukua zikiwemo za kupata msaada wa kuwajaza magerezani, kuwaua, ambao ameamua kutaka kuwapa hilo jina, hilo jina dhaifu sana, dhaifu sana, dogo sana, dogo sana, dogo sana. Atimize yote yaliyo moyoni mwake kama Biblia ilivyosema, ambayo hakuna baba zake wala babu zake wala waliowahi kumtangulia waliowahi kufanya. Mwanamke dhaifu duni aliyeamua kuvunja rekodi ya ukatili, kwa sababu alicho nacho hicho sio ushupavu, ni kiwango cha juu cha udhaifu, kiwango cha juu cha kudhalilika, ambako yeye pamoja ametoa picha kamili ya jinsi gani mwanamke hana uwezo wa kutawala au kuwa msemaji wa juu. Ameonyesha udhaifu mkubwa, picha halisi. Kwa hiyo msimdanganye, asijidanganye. Anyway, nimesema haya, nimetaka nimpandishe kisukari na aongeze katika mabaya mengi aliyonitendea, aliyotendea mimi na mke wangu, aliyotendea familia yangu, kanisa langu na watu wangu. Aongeze na mengine anayotaka kuyafanya. Hongera na asante yeyote uliyenisikiliza. Amen.